Ni siku ya Jumamosi ya Novemba 19, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kushirikiana na kampuni ya Clouds Media Group imezindua awamu ya pili ya kampeni ya Daa Mpya leo katika wilaya ya Kigamboni yenye lengo la kusikiliza kero za wananchi pamoja na kuzitafutia ufumbuzi wa haraka. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Hivi karibuni Clouds Media Group ilihitimisha awamu ya kwanza ya kampeni ya Daa Mpya Inakuja iliyoibua vipaji vya waimbaji wa muziki wa Kisingeli. Kupitia kampeni hiyo, wakazi wa Dar es Salaam walipata fursa ya kuelezea kero zao, hali iliyoisukuma Clouds Media Group kuanzisha awamu ya pili kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kama anavyoeleza meneja wa vipindi wa Clouds FM Shaffih Dauda.
Wakati ule tulipokwenda kutafuta vile vipaji tukakutana na changamoto nyingine rukuki, changamoto kuanzia kwenye sekta ya afya, changamoto za ishu ya ulinzi, changamoto za miundombinu na changamoto nyingi sana za kijamii. Kwa baada ya kuzingamua sisi kama chombo cha habari tukaona kuna haja ya kuzifikisha katika mamlaka husika kwa maana ya serikali.
Kwa upande wao, wananchi wa Kigamboni akiwemo Musa Abdalla na Amina Juma wakaeleza kero zao kubwa ikiwa ni kufungwa kwa machimbo ya kokoto.
Sisi baada ya kuwekwa hayo mawe hatukuambiwa lolote kusema kwamba tutalipwa kwa maendeleo ya taifa ili tupelekwe sehemu nyingine. Tumeachwa tu kwamba tumeambiwa sisi tumevamia katika eneo hilo.
Akizungumzia kero ya kokoto baada ya kutembelea machimbo hayo, mkuu wa mkoa Paul Makonda amesema eneo hilo limefungwa kutokana na kuwa hatarishi.
Pamoja na uhatari mkubwa uliopo, wanaendelea kuzichimba wao, hata kama umeme ukikatika haiwahusu. Narudia tena, ni marufuku kuchimba kwenye haya maeneo kama ambavyo ameagiza mkuu wa wilaya ya Kigamboni.
Wakati akizungumza na wananchi wa Kigamboni, mkuu huyo wa mkoa amesema wameamua kwenda kwa wananchi ili kujua kero zao badala ya kusubiri ofisini na kuwataka watumishi wa serikali mkoani humo kuwajibika.
Asilimia kubwa ya watumishi wengi wa serikali kwenye mkoa wangu, zaidi ya asilimia 80 hawafanyi kazi yao. Matokeo yake utakuta watu wamejaa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, watu wamejaa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na kwa sababu tuko Dar es Salaam hapa, wengi unakuta wameenda mpaka kwenye mawizara, na mwisho wa siku wanagonga hodi Ikulu wakiomba msaada kwa jambo lililopaswa kutatuliwa kwenye mtaa.
Mkuu huyo wa mkoa ameishukuru Clouds Media Group kwa kuanzisha utaratibu huo ambapo kesho ataendelea kusikiliza kero za wananchi katika wilaya hiyo ya Kigamboni.